Crestline TV. Crestline TV.
E bana, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Global Vibe TV pamoja na Crestline Media. Ikiwa ni time yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel zetu, basi make sure umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na time hii kwenye 204 nipo na Huba. Inakuwaje?
Wow.
Uko poa?
Mhm.
Namna fulani
Hiyo kawaida.
kawaida.
Mm.
Waji mwingi sana.
Mm.
Back in days bwana, juzi kati hapa sawa, uliwahi kushare kwenye mtandao wako kwamba nao Malkia amerudi rasmi kwenye mziki wake, na tunaelewa mji mmoja haujawahi kuwa na malkia wawili. Tukija kuangalia sasa hivi Dogo Zuu ameanza kuua Zuu ile dogo na kuitengeneza Malkia Zuu. Hii imekaaje na mji mmoja unawezaje kuwa na malkia wawili?
Ah, mi niliandika tu, sio kwamba eti ndo jina ambalo ni la kwangu. Hapana, niliandika tu kama caption ya kawaida.
Ila umekubaliana na Dogo Zuu kujiita malkia wa Wabembe wote?
Hayo ni maamuzi yake ya Wabembe wote, mi sio Mbembe. Kwa hiyo ni malkia wa Wabembe, sio kwangu.
Okay.
Mm.
Sawa, na kurudi kwako kwenye industry ya muziki, tunaelewa kuwa palikuwa pana ukimya mkubwa sana hapa kutoka kwako, na baadaye ukawa umerudi na ngoma ambayo ulishirikishwa na mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri upande wa Bongo au upande wa mbele huko Mamtoni. Sawa. Natamani kujua kurudi kwako, kwa kuwa unapowaacha wasanii sivyo utakavyowakuta. Kuna wale ambao watapiga hatua na kuna wale ambao watarudi nyuma. Hapa nyumbani kwetu pamekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa wasanii wa kike. Wasanii wanaingia trend then wanaondoka. Una explain vipi hii situation na tutegemee kuwa ujio wa Huba ni ujio ambao utadumu kwa muda mrefu au umekuja kutest then unaondoka?
Hamna, mi nimerudi kwenye game na nahisi nitaendelea, sio kama vile nilivyokaa kimya. Nilikaa kimya kwa sababu zangu binafsi, lakini kama nimerudi kwenye game najua nitafanya vizuri kulingana na support ya mashabiki. Kwa wanaompaga moyo msanii wa kufanya kazi ni mashabiki.
Sawa. Back in days tulifanikiwa kupata story na Shobi Yopa. Akatuchana kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii ambao anatamani kufanya nao kazi kwa kuwa ana albamu yake ambayo anaiandaa kuiachia 88 ndani ya mwaka huu 2026. Natamani kujua kutoka kwako pia hili swala unalipokeaje, lakini pia kurudi kwako kwenye game una matarajio ya kufanya kazi na wasanii wapi watatu ambao unatamani da nikirudi kwenye game bwana, natamani nianze na fulani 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 na fulani?
Ah, mi wasanii ambao napenda kufanya nao kazi nitawajua hivi soon, ila nifungue kwanza akaunti yangu nipambanie. Yeah. Ah, pia kuhusu Shobi, karibu tufanye kazi, ni makubaliano tu, kwa sababu yeye yupo kivyake na mimi nipo kivyangu. Kwa hiyo ni kukaa chini tukaongea tukakubaliana tufanye kazi fresh.
Okay. Ya, makubaliano yanaweza kuwa ni magumu kwa kuwa tayari sasa hivi ninyi ni watu ambao hampo kwenye familia moja, Team Striker.
Inawezekana, ila sio sana, kwa sababu ni mtu ambaye niliishi naye.
Yeah. Okay. Amna kwenye collab ambayo umeshirikishwa back in days, ilidondoka shilingi ngapi kumchukua Huba?
Collaboration ambayo nimefanya mimi na Jose Shubini, alinipa 500,000.
500,000. Okay. Hiyo ndo bei ambayo asilimia kubwa bila 500,000 Huba hawezi akaingia studio na kufanya kazi na msanii yeyote.
Ya hapo ni audio, sio video.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa video kuna makubaliano mengine pia kwenye video.
Right. Yaani 500,000 ni ya kufanya audio pekee, sio video. Ikiwa ni video hapo kuna namna hata milioni 1 inaweza ikafika.
Inategemeana na video yake yenyewe ipoje.
Right. Okay. Sawa, na tuongelee kwa uchache hiki ambacho kinaendelea ku happen kwenye mitandao ya kijamii. Naongelea ndoa ya Nyago pamoja na Dogo Zuu ambayo hiyo hapo sasa hivi inaenda kwa hashtag ya Nyagzuu 2026. Sawa. Pamekuwa na mjadala mkubwa sana baada ya kauli ambayo Nyago aliwahi kuitumia na kudai kwamba alikuwa hajawahi kuoa, bali sasa hivi ndo ameoa.
Hii kauli ni kauli ambayo kwa walio wengi, kuna baadhi ya watu wanamsapoti alichokiongea ni sahihi, lakini pia idadi nyingine ya watu inakataa na kupinga kile alichokiongea kuwa alikosea. Natamani kusikia kutoka kwako Huba, hii wewe unaiongeleaje?
Yaani mimi kwanza sina ushauri mwingi kwa sababu ile ni ndoa na kila mtu na maamuzi yake. Pia hata watakaosema ameongea vibaya pia hayawahusu, kwa sababu kuongea kwa kwamba Nyago aliongea vibaya haitakuwa sababu ya yeye abadilishe ile maneno yake na kashaongea. Pia kwa wale ambao wamependa hayo maneno pia sijui kama hata wakipenda hawatabadilisha mtazamo wake. Maneno waga yapo hata kwenye kanga yapo, lakini yeye anajua ni mwanamke wake gani kati ya wanawake zake ambaye anampenda. Anaweza akasema kwa Zuu vile, lakini akawa anampenda bibi mkubwa, akawa anampenda mwingine, vitu vinawezekana.
Okay. Na kuna baadhi ya watu walianza kuhukumu na kudai kwamba pengine alichokifanya ni kuwadharaulisha wake zake waliotangulia.
Aliwadharaulisha ndio ndo kashaongea sasa, hata kama amewadharaulisha. Sasa ndo wanafanyeje? Na ndo kashaongea.
Okay. Lakini pia mzazi mwenzako ambaye ni Rich Kelo ni mtu ambaye alituchana kupitia Crestline Media na Alobo Vibe TV na kutuambia kwamba alichokiamua Nyago au alichokiongea Nyago kwake yeye ni big no, kwa kuwa alikosea na alichokifanya ni kuwadharaulisha wake zake waliotangulia. Hii kauli ya Rich Kelo wewe unaipa asilimia ngapi?
Ndo kwa maana nimeongea hivi. Yaani hata kama wakisema hawapendi, mwenye maisha yake ndo kashaongea. Kwa hiyo hai make sense kitu chochote. Yaani hawezi kumshauri kitu chochote na ndo kasha. Yaani kama ni kuongea ndo kashaongea. Kwa hiyo haimsaidii kitu chochote wala hata mashauri ya watu hayamsaidii kitu chochote, kwa sababu alivyoamua kumuoa Zuu sio kwamba alikuwa ashauriwi. Kuna watu walikuwa wanamshauria, kuna watu walikuwa wanakaa naye chini wanaongea naye. Lakini kwa sababu alimpenda, labda niseme hivyo, na anajua yeye maisha yake anaendeshaje, ndio kwa maana amemweka ndani. Kwa hiyo mimi sijui kama naweza nikawashauri nini, labda kikubwa tu nawatakia ndoa njema basi, maisha ni ya kwao.
Okay. Wewe unamshauri nini Dogo Zuu, kwa kuwa tunaelewa kuna utofauti mkubwa sana kutoka kuwa msichana hadi kuwa mke wa mtu. Uliwahi kuwa mke wa mtu, kuna machache sana ambayo unayaelewa kwenye ndoa. Unamshauri nini? Tunasema wewe ni upcoming kwenye ndoa. Kipi unamwambia kupitia Crestline Media pamoja na Alobo Vibe TV?
Mimi ambacho naweza nikamwambia atulie tu, kama ameamua kuolewa atulie. Kufanya kazi ya muziki sio ndo sababu kwamba hajatulia, hapana. Ila atulie, avumilie, kwa sababu ndoa ina vipengele vingi, ndoa ina matatizo mengi. Sio rahisi kama wanavyochukuliaga watu. Japokuwa sikukaa sana kwenye ndoa, ila kuna nusio kidogo yenye niko nayo. Kwa hiyo naweza nikamwambia tu avumilie kwa shida na raha, kwa sababu alivyokuwa anaishi kwenye mahusiano, japokuwa alikaa kwa muda mrefu, lakini sio kila hali ya Nyago ambayo alikuwa anamuonesha. Lazima hivi aishakuwa mke atamjua Nyago kwa undani zaidi, labda kuna vitu ambavyo alikuwa amwambia atamwambia, kuna vitu ambavyo alikuwa hajui atajua, kwa sababu sasa hivi ashakuwa mke, sio dem tena. Kwa hiyo mimi naweza nikamshauri avumilie tu. Avumilie. Kwa sababu hata hivyo alikuta wanawake wenzake wapo na wanavumilia. Kwa hiyo naye avumilie tu kama wenzake wanavumilia basi.
Okay. Siku chache hapo nyuma mwanamitandao ambaye ni Rechopia alijaribu kumshauri Nyago kwa kauli ambayo alitumia na kudai kwamba wanaume kama Nyago au wanaume ambao wana kauli kama zile ambazo Nyago alizitumia ndo wanaume ambao wanasababisha ongezeko la masingomaza kuwa wengi mtaani. Hii kauli ya Rechopia wewe unaipa asilimia ngapi? Kuwa mwanaume ni chanzo cha mwanaume aina ya Nyago ni chanzo cha ongezeko la masingomaza mtaani.
Ni kweli, ila pia sasa tuje kuangalia hata wanawake wengine pia wanaweza kuwa chanzo cha wenyewe kuwa masingomaza. Kwa sababu sio kila mwanaume ambaye anaweza akapenda mwanamke wake awe single mother. Na sio kila mwanamke ambaye anaweza akapenda awe single mother, na sio kila mwanamke ambaye hamna mwanamke ambaye anapendaga akae kwao. Kila mwanamke anataka aolewe, ila inategemeana na mwanaume aliyekutana naye ni wa aina gani. Kwa wanawake tu tunapenda kuolewa tukae kwenye ndoa zetu kama wengine wanavyoishi. Lakini sasa inategemeana na wanaume unaokutana nao, labda mwendani, labda mlikuwa mnapendana mpo kwenye mahusiano na kuonyesha mapenzi, ulivyoolewa umezaa kakubadilikia, unafanyaje? Lazima na wewe utaongeza kwenye ile idadi ya masingle mother. Lakini sasa inategemeana na Mahusiano yenu, umekutana na mwanaume gani au umekutana na mwanamke gani.
Okay. Sawa. Na ni ushauri upi ambao unatamani kuwachana dada zetu ambao wanatutazama time hii au tuseme dada zetu ambao wapo mazingira hapa nyumbani kwetu ambao wanazitamani ndoa hawajawahi kuingia huko? Sawa. Kuna mshikaji mmoja aliwahi kunichana kwamba ni muhimu mwanamke akatulia then akaingia kwenye ndoa, lakini pia kuna mwanamke aliwahi kuniambia kwamba sawa, ni muhimu kuolewa kwanza ndo ukatulie kwenye ndoa. Ipi hapa ina mata? Ni afadhali uolewe ndo ukatulie kwenye ndoa au utulie kwanza ndo uolewe?
Kila mwanaume na uamuzi wake. Kuna mwanaume ambaye anaweza akakupenda na hujatulia na akakuoa, lakini utakavyoolewa ukaenda kutulia. Na kuna mwanaume pia anataka mwanamke atulie kwanza ndo amuoe, hawezi kuoa mwanamke ambaye yuko juu juu hajatulia na mambo mengi. Atulie kwanza ndo amuoe. Kwa hiyo pia inategemeana pia na mwanaume anataka mwanamke wa design gani.
Right. Okay. Sawa. Na umetuambia kuwa hivi punde utaanza mipango ya kurekebisha mitandao yako ya kijamii ili urudi rasmi kwenye game. Tutegemee itakuwa ni ndani ya mwaka huu au itakuwa ni 2027?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Amna mbali itakuwa mwezi gani?
Hivi soon tu, sio hata siku nyingi.
Okay. Kazi za Huba anazifanyia hapa nyumbani kwetu au location itakuwa imechange kwa kuwa kuna namna ni kama umetukataa hapa side?
Hamna, pote pote nitakapokuwa nitakuwa nafanya kazi. Nikiwa hapa nitafanya kazi, nikiwa nimetoka nitafanya kazi. Kutoka kwangu sio sababu ya kunifanya mimi nisifanye kazi.
Right.
Hapana.
Karibu sana kwenye industry.
Asante.
Yeah, kutakuwa na mabadiliko yoyote ya jina?
Hamna, jina langu lile lile, Huba ni yule yule, uimbaji ni ule ule.
Okay. Asante sana kwa time yako bwana.
Okay.
Yeah. Bana, naitwa Mwanamboka_255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Global Vibe TV pamoja na Crestline Media. Ikiwa ni time yako kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha ubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Elewa kuwa zinasakwa na kukusanywa popote zilipo ili tu kukuletea mwako kiganjani. Behind the camera nipo na bad boy, huyo ni Tommy.
Crestline TV.